Tuambie kwa upande wako wewe. Kuna zile mambo anasema bwana, labda nilikuwa baharia, nilikutana vitu fulani kwenye maji na nini. Wewe kwa upande wako ni stori gani ambayo hutoweza kuja kuisahau? Maana najua lazima utakuwa umekutana na vitu vingi, huenda hata vya kutisha, vya ajabu. Hata mtu ukimwambia bwana nilikutana kitu fulani hivi kwa hivi na hivi na hivi, akabaki mdomo wazi. Kwa upande wako wewe iko vipi?
Changamoto kwa sisi vijana au kusema kwa mimi.
Yes, kwako wewe.
Okay. Changamoto niliyokutana naye kwenye maji kubwa zaidi ni kwamba kwanza napenda kuwatoa usia kwa vijana wenzangu kama mimi. Vijana wenzangu kama mimi tusipende kuogelea tukiwa wenyewe kama wenyewe. Mimi na uzoefu mzuri wa kuogelea kwenye maji, lakini ilishainitokea kitu kwenye maji sicho kizuri sana, na napenda kuwasia vijana kama sisi ndio tunayepotelewa sana kwenye maji. Na matukio mengi ukikuta yanatokea kwenye maji ni sisi vijana, sio wanawake. Wanawake wa asilimia kubwa ni waoga sana na wanapenda kampani. Ndio maana kama hivi lazima waone kampani za watu wasaidiwe wafanye nini. Ila sisi vijana mara nyingi tunapenda sisi kama sisi tuweze kusurvive. Hatupendi kuyatumia. Ukisema chukua boya, tunasema mimi mwenyewe boya na uwezo wa kuogelea. Sio, umenielewa? Kwa hiyo nakumbuka miaka kidogo kabla sijaenda shule, nilishawahi kuenda unajaribu kuogelea kwenye maji. Likaja likatokea kanikamata msuli. Msuli, unafahamu maana msuli?
Tueleze vizuri msuli.
Kuna mishipa hii ya kwenye nani ya mguuni.
Okay, ukakamaa.
Ilikakamaa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ilivyo nikamata ule msuli nikashindwa kusurvive. Yaani unajua kwamba ukikamata msuli upande huu, kunyosha mguu unashindwa, kupiga hatua useme ufanye hivi unashindwa, na upo kwenye maji mengi, hata kusema msaada ule unashindwa ufanyaje. Na kipindi kile tofauti na sasa hivi. Sasa hivi unaweza kunyosha mikono hata akaja kukusaidia. Ukasema jamani saidieni, mtu anatoka kule anakuja kukusaidia, unaweza kupona. Kipindi kile ilikuwa ni msaada ni ngumu zaidi. Kwa hiyo nilikamata msuli, nilihangaika kujinyosha nashindwa, kufanya hivi nashindwa. Nilipambana kiasi cha kwamba Mungu tu mwenyewe alinisaidia. Nilipovuka nje kwanza kabisa kichwa changu kikasema kumbe natakiwa nitoe elimu kwa wenzangu kwamba jamani, tunapoingia kwenye maji lazima tuwe tuna mbadala. Nikisema mbadala sio lazima utumie nani boya, lakini uonge life jacket zipo, tumia hata vitu vingine ambavyo vinaweza ukajua hiki kinaelea kwenye maji. Chombo chochote ambao unajua hiki kinaelea kwenye maji, boti nini, chombo chochote kitakusaidia badala, hata kama wewe unajua kuogelea. Kwenye maji kuna vitu vingi kama hivi tulivyosema, kukamata misuli, baridi kushika tu unakamatwa misuli, unafanya nini, upo peke yako unasaidiwa vipi? Lakini mimi niliweza kusurvive, Mungu tu mwenyewe alinisaidia mpaka nikavuka nje. Tokea pale ndo nikajua umuhimu wa kujifunza, kupata elimu, na kweli nilikwenda ST hapa Tanganyika Pekazi nilianza. Nilivyotoka hapo nikaenda eneo lingine kumalizia mafunzo yangu, na ndio maana sisi tuna vyeti, sio wote kwa ujumla. It means bado wengine tunahitaji tuendelee kupata elimu zaidi, na tunawaelimisha, tuna bado tena wanatakiwa wapate mafunzo zaidi hapa, kwa sababu kwa kila siku zinavyozidi ya kwenda kuna wazee wanapotea, kuna vijana wanakuja. Kwa hiyo hao outcome wanaokuja tunatakiwa tuendelee hivyo, tunawapa elimu na bado inatakiwa tuwape elimu zaidi. Kwa hiyo kikubwa zaidi, tukio langu kubwa lilikuwa ni kukamatwa msuli kwenye maji. Yes.
Kwa haraka haraka, ulikuwa akili gani ilikujia wakati ule? Maana kuna vitu vingi, unajua bahari bana ina mambo mengi sana. Kabla ya kukutana na hicho kitu ushakusikia story nyingi sana huko nyuma. Kuna wengine utakuta kutana na vitu vya ajabu, wengine wanakutana na viumbe ambavyo si viumbe vya kawaida. Umekamatwa na msuli, kwa haraka akili yako ilikuwa inagonga kitu gani?
Ni kweli, kwa sababu kwenye bahari kuna vitu vingi sana. Wanasema katika viumbe vilivyopo kwenye bahari na nchi kavu, baharini vimezidi viumbe vingi kupita nchi kavu. Kwa hiyo simulizi na sisi tunazipata. Na unapozipata simulizi, unapopotokea tatizo na wewe unawaza ile simulizi ambayo iliyopo. Kutokea mandhari yetu ya Coco Beach, Mungu alitubariki. Tuseme ule ukweli. Kwa Coco Beach kwanza hakuna maji mengi zaidi. La kwanza hilo. La pili, kutoka Coco Beach imekaa kama swimming. It means kuna mwinuko, kuna kabonde kidogo, kuna mwinuko. Halafu hakuna maji yale ya kusema kwamba natisha zaidi, labda samaki mkubwa papa nyangumi akafika kwenye ile eneo. Yaani ahangaike kuvuka hapo mlimani mpaka avukie kwenye iko swimming ya ndani, ni ngumu sana. Kwa hiyo iko tulipata kama tuseme kama Mungu alituzawadia kitu kama hiko. Sawa eh? Cha pili, ndio kwenye maji kuna viumbe vingi. Kama unavyozungumzia kuna papa, kuna samaki wakubwa, humo ndani kuna pweza, naye ni mbaya, pweza sio mtu msiala.
Kwa kukamata anaweza kukuharibu kweli kweli.
Hiyo anasema kuna majini.
Na vitu kama hivyo vipo, lakini majini wa baharini wenzetu wanasema kwa wataalamu wanakuambia majini wa baharini sio wabaya, ila mbaya ni yule jini anayetengenezwa na binadamu mtaani. Akitengenezwa na binadamu, yule binadamu mwingine anashindwa kumtunza kile kiumbe, anaenda kukitupia baharini. Kile ndio kinakwenda kuwa kibaya kwa kuwadhuru watu wengine.
Unataka kuniambia kwamba jini aliyetengenezwa na binadamu kwa ubaya akaja kutupiwa baharini, wakati huo huo baharini kuna majini wazuri, vipi anaweza akasurvive hapo?
Yeah. Wenzetu wanasema hivi, wale majini wa baharini ni wastaarabu sana. Huwa chochote kinachotengenezwa kinachokuja wao wanakipokea. Sawa, ni vitu vya aina tofauti, la wanakujaga na mtazamo tofauti, na wao huwa wakai kwenye bahari kabisa ndani, lakini wanakaaga pembezoni mwa bahari.
Wale wabaya
Wale wabaya ndio asilimia kubwa.
humu ambako wanatembea watu na nao wanatembea humu.
Wanatembea tu kawaida, ndio maana unakuta hata baharini wenyewe wanakuambia wapo majini ya baharini, wapo, tuna survive nao, tunacheza nao, tuna fly nao, hawana ubaya wa kusema kwamba wanatuharibu au wanatufanyia chochote kibaya. Yes. Kwa hiyo majini wa baharini wastaarabu sana, yani wazuri kwa kiasi kikubwa.
Point hiyo nataka kuniambia kwamba majini wabaya ambao wanakusudiwa na watu wabaya ambao wanashindwa kuwafuga, wao wanakuwa wanatupiwa baharini, lakini wanakuwa hawa survive kwenye ndani ya bahari, ila wenyewe wanakuwa ndani ya bahari.
Yeah. Wenyewe wanakuwa ndani ya bahari. Tukisema ndani ni ndani kabisa, deep. Hatuzungumzii pembezoni.
Zungumzie pembezoni, ndani.
Deep kabisa. Kwa hiyo nao ni majini kwa kweli, ni wastaarabu tu wazuri wa majini wa bahari kwa kifupi. Yaani tuseme kwamba hata Mungu alitunuku vitu vya viumbe vya baharini. Kuna baadhi ya viumbe vipo vistaarabu sana, ila kuna baadhi ya viumbe baharini ni vibaya. Sababu ukituzungumzia vingi sana kwenye bahari ni vibaya vingi vingi sana ambavyo vinamwathiri binadamu. Na ndio maana tunapotakiwa kwenda baharini twende na tahadhari. Japokuwa Mungu alitubariki katika ili eneo letu la Coco Beach, ni eneo ambalo sio maji mengi, sio maji, ndio maana unakuta hakuna mtu anayetoka kwenye maji umuone anachechemea amegongwa pengine na chuchumbi, samaki hao wanaitwa chuchumbi wale, wana pengine pweza au watu wengine viumbe vingine vibaya vibaya, hakuna. Yaani wengi hawajailalamika katika maeneo haya. Ukiona wanalalamika pembezoni kwenye mawe huko, pembezoni kabisa mwa bahari, pembezoni huko kwingine ni wao wenyewe wanataka. Lakini kama wanakuja sehemu ya usalama, watasema siwezi kwenda kwenye maji pasipo kutumia boya. Nitaenda kiusalama zaidi ili hata likinitokea tatizo lolote liweze ni kujisurvive. Hakuna, huwezi kuona mtu ana tatizo akawa na malalamiko kama hayo. Yes.
Ulisha kupitia kwenye uvuvi pia?
Uvuvi sijawahi kupitia, lakini nina idea hizo. Ya, nina idea kwa sababu naona uvuvi unaofanyika, na kuna siku nishawahi kwenda na jamaa mmoja anaitwa Victor, anafanya kazi feri hapo. Tushaenda siku moja kutembea, lakini nilikuwa sio mjuzi sana wa kuvua, nirusharusha tu kidogo ndoano na nini, na nikarudi nikaona kweli kazi ya uvuvi ni ngumu zaidi blaza. Usiambiwe. Sikia tu, lakini kazi ya kwenye maji ni ngumu kwa kifupi. Hata sisi wenyewe waokoaji hapa tunajitoa sana. Tumefanya kazi kubwa sana sana. Tunapozungumzia blaza, tukikwambia watu ambao tulioweza kuwaokoa wenyewe wanaona. Yaani tulioweza kuwaokoa kuna wingi wa watu. Hata ukijaa msururu hapo utatuambia. Watu wanakuja kutupa asante kwa sababu sisi hatumsaidii mtu akatulipa pesa, hapana. Tunakusaidia. Mwingine anakwenda nyumbani anaona da, yani mimi ningekufa pasipo na huyu. Ninamtachi moyoni. Anaona bora angalau nikampe chochote kitu. Yeye mwenyewe unamuona baada ya wiki, mwezi, mwenyekiti bwana, namtafuta kijana wako fulani, alinisaidia pale nitaka nife. Ingekuwa bila yeye angeweza ningekufa maisha yangu. Kwa hiyo basi sawa ndugu yangu, vipi bwana, mimi na chochote na hiki. Mtu anaenda kumpa mtu asante tu. Yeah.
Na usha kufanya zoezi la uokoaji usiku, nyakati za usiku?
Kwa upande wetu sisi zamani ilikuwa hivyo kipindi cha mwanzo, lakini sisi tuna utaratibu. Si ikifika saa 12:30 ndio maana unakuta muda huu bado kidogo, lakini ni muda ambao tunaotoa watu kwenye maji. Kishafikia usiku sisi watu tunawatoa watu kwenye maji kwa sababu haturuhusu kutokana na eneo letu lilivyo bado halina usalama zaidi kwa muda wa usiku. Kwa sababu eneo la usalama, eneo la kama huu usiku, manake serikali yenyewe sasa ione mitiale ina vidhibitisho vyote vya kutosha, ina utaratibu ule mzuri, jamani akesheni, ndio sisi tutaweza kukesha. Lakini kwa nje huku tunaweza kukaa saa 5, saa 6 tunaweza kukaa kwa nje kwa sababu usalama wa nje tunao mkubwa. Lakini kwenye maji ikifika saa 12:30 tunawatoa watu.
Coco Beach hapa inaanzia wapi?
Coco Beach tunaanza Police Mess. Police Mess kule tunaenda mpaka ubalozi wa Uturuki kule juu kabisa mpaka daraja la Tanzanite kule. Hapa pembeni. Kuanzia daraja la Tanzanite tunakuja mpaka Police Mess huko juu.
Kwa hiyo ukiangalia hili eneo lote ni la Coco Beach.
Eneo lote ile mtu anaruhusiwa kuogelea.
Ile eneo naruhusiwa kuogelea, lakini kuna eneo na eneo. Tukiangalia kuanzia hapo tunaita Rajo ile koko ya miogo kule kuelekea kule kama unaelekea ubalozi wa Uturuki kule mpaka Tanzanite, hapa katikati kuna mawe mengi. Haturuhusu watu kuogelea. Kutokana na eneo lenyewe kwanza ni hatarishi, na ndio maana hata likitoka tuna changamoto zinatukutaga sana kule. Kuna vijana wengine wanaenda kimya kimya, wanaingia, wakiingia kule kwenye maji wanapigwa na yale mawe. Kwa hiyo sisi tunaenda kuwaokoa, wengine wanapona, lakini wengine ndio hivyo tena. Mungu.
Wanapigwa vipi?
Haya maji yana nguvu. Kuna kipindi, kwa sababu kama saizi maji hayana nguvu, lakini kuna kipindi yanakuwa na nguvu kubwa, kwa sababu kuna maji mafu na maji haya ambayo yaliyo nani. Kwa hiyo ukizungumzia maji yale yakiwa na mawimbi sana makali, yakipiga hivyo kwenye ukuta, na mtu anaenda kule anaoga kwenye ule ukuta, akimpigiza kwenye ukuta, mtu anachunika, anaharibika, anakatika. Kwa hiyo unakuta mpaka wanatupie taarifa sisi, kwa sababu taarifa kule kule vijana wapo. Kwa hiyo wakitoa taarifa huku kote, vijana wameenda kule, wamemtoa, lakini unakuta kachunika mwilini. Unamkuta mwingine ndio hivyo tena, Mungu amemchukua, kwa ndio ilivyo. Yeah.
Familia inazungumzia kitu gani kwa upande wako wewe? Huenda mke na nini, maana story ndio kama hivyo ambavyo tunazisikia. Familia inazungumza vipi?
Familia yangu mimi kwa kweli tuseme nashukuru Mungu kwa sababu wananijua kazi ninazozifanya na wanakuja mara nyingine hapa kwangu ofisini, huwa wanakwepo, wanafanya kazi na mimi, wananiona kazi zangu. Hata mtu akinichafua akisema beach boy wauni, it means mimi nionekanike muhuni, lakini wazazi wangu mimi, familia inanijua kwa ujumla kwamba kijana wao sio muhuni, amekuja kusurvive maisha na yeye anapambana. Hawajanifikiriaga vibaya kiukweli. Hilo wananipa moyo tu, pambana, hizo ni changamoto, hakuna kazi yoyote iliyokosa changamoto. Hizi ni changamoto za maisha, mtu atakusemea mabaya, mwisho wa siku wenyewe wataona kwamba hiki sio cha sahihi. Yeah.
Kuna story ya beach boy moja tumeweza kuipata kwamba yeye aliweza kukutana na mwanamke akamshawishi waende mbali, yani kwamba nipeleke mbali kidogo na maeneo haya, na kweli akakubali kuweza kufanya kitu kama hicho, kumsikiza mteja. So, unajua tena mteja ni mfalme.